Media tupo na Captain Benjamin Asukile, mchezaji wa Tanzania Prison. Atueleze kwa upande wake matokeo ameyapokeaje? Benja, mlitegemea ushindi hapa lakini leo mmeondoka na alama moja. Kwako mlipokeaje hili wewe kama mchezaji na mnajipambanua kushuka daraja?
Kama mchezaji na kama kapteni mimi nimepokea vizuri kwa sababu ndio matokeo ya mpira, kwa sababu kila mmoja aliingia uwanjani katika kutafuta pointi tatu. Najua hiki ni kinyang'anyiro, kinyang'anyiro hakina mwenyewe. Na ukizingatia wenyewe walikuwa wanataka pointi na sisi tunataka pointi, lakini Mungu ndo anaamua. Kama basi bana, vijana wangu bora mgawane kuliko kumpendelea mtu mmoja, kwa sababu labda angetupendelea sisi wao wangeumia sana, labda wangepewa na sisi tungeumia sana. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kama tugawane hizi pointi, kapewa moja na sisi tumepewa moja, basi inshallah tunashukuru Mungu kwa sababu ndicho alichotupa.
Mlikuwa mkihitaji sana alama. Kipi kimewazuia nyie kutoshinda katika mchezo wa leo? Kwa sababu pia mlionekana kupata nafasi nyingi lakini hamkuzitumia vizuri.
Kama nilivyosema toka awali kuwa wao walikuwa wanataka matokeo na sisi tunataka matokeo. Kwa hiyo tulivyokosa matokeo ni ndo mpira ndo ulivyo. Basi tunashukuru kwa hiyo tuliyopata, kwa sababu hata wenyewe walikuja kupambana, ndio maana wamepambana. Tumekosa nafasi tulizozipata, tumepata nafasi moja tumeitumia, na wamepata nafasi moja wametumia, na wenyewe wamepata nafasi wamezikosa, na sisi tumepata nafasi tumekosa. Kwa ndo mpira ulivyo.
Mnabaki mechi tatu na nyie mko katika hali ambayo sio nzuri. Kitu gani mnakifanya nyie kama wachezaji kuhakikisha kwamba mnasalia katika ligi kuu? Hii ni msimu wa tatu mfululizo mkiwa mko katika hatihati lakini mna dominate na mnarudi.
Sio sisi tu, ujue mpaka mwenye pointi 35 sasa bado haiko salama kabisa. Kwa kila mmoja anazitafuta pointi hizi kwa hali na mali. Kwa maana hiyo kwa hata sisi tuna uwezo wa kuondoka huu wakati wote. Kwa maana hiyo kwa tunaendelea kupambana mpaka the end of the league, ndio tutakapo ligi itakapoisha basi ndipo tutakapojua kwa sisi tuko sehemu gani, lakini kwa vyovyote vile sisi tunaondoka hapa tulipo.
Mnawaambiaje sasa mashabiki wa Prison?
Mashabiki wasijali, sisi tuko vizuri na tutaondoka tu.
Shukrani sana.
Haina.